Wizara ya Uchukuzi inaitaka serikali kuendelea kuepusha ushuru kwa magari yanayotumia umeme hapa nchini yakiwemo mabasi, magari ya kibinafsi, tuktuk na baiskeli ili kufanya sekta hiyo ya uchukuzi kuendelea kunawiri. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen alielezea kamati ya fedha ya bunge kuwa zaidi ya magari 2,000 yanayotumia umeme yamesajiliwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, hatua ambayo imechangia pakubwa kupungua kwa gharama ya uchukuzi ambao wanaotumia mafuta ya kawaida, kando na kupunguza uchafuzi wa hewa kwa kaboni.
4,000 vehicles, only 4,000 electric vehicles. Imagine in that number, motorbikes 4 wheelers. How do you go from 4,000 vehicles to at least 5% of all vehicles that are on our roads?
Mwenyekiti wa jopo kazi la e-mobility Daniel Ngumi pia alikuwepo.
Because that is what we call the critical mass number. If you do not allow for a certain critical mass, that number will not become self-sustaining. And we have full faith that local assembly will be part of the future of electric mobility.
For the first 100 EVs imported or locally assembled, stroke manufactured, we remove all the taxes, all of them, for the first 100,000. When we hit the number 100, then we can go back and work as follows. The EV bicycles, currently the VAT is zero rated. You are proposed 16. We want a proposal for exempt in the bill to be exempt. That's the same for EV motorcycles, and that is the same for three-wheeler and the four-wheeler passenger cars. It is also the same. For the buses, we are proposing that instead of excise duty being 10%, we are proposing that the excise duty becomes zero.